Naitwa Simon Nzilibili kutoka sehemu ya elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga. Jumla ya mambo yaliyoibuliwa humu ni mengi, na ukiangalia kwa uzito wake ni kweli pamoja na manispaa hii kuongoza na kufanya vizuri katika huduma za chanjo, lakini yasipoangaliwa vizuri yanaweza yakakwamisha jitihada hizi nzuri zinazofanywa na manispaa katika kuboresha huduma za chanjo. Na katika kutengeneza mikakati, kwa sababu baada ya kuwa tumetambua changamoto hizo, mikakati mbalimbali wananchi wenyewe wamependekeza. Na kwa taarifa yako tu ndugu mwandishi wa habari, jumla ya mikakati 313, 300 na zaidi imependekezwa hapa ndani. Kwa mikakati hii pia tulipata nafasi ya kuwapitisha viongozi waandamizi wa manispaa na wilaya. Moja ni la kukutana na makundi ya kina mama kupitia majukwaa yao ya vikoba. Na tunajua kupitia majukwaa ya vikoba, ukimsikia pale mstahiki meya anasema majukwaa ya vikoba ni sehemu ambapo mama au mwanamke yote anaiheshimu kwa sababu wamewekeana utaratibu wa kutunza nidhamu ya majukwaa hayo, ikiwemo kuwekeana faini. Kwa majukwaa haya yakiweza kufikiwa kikamilifu na uongozi wa manispaa na timu ya usimamizi wa huduma za afya ya manispaa, itasaidia kupeleka elimu na hamasa ya chanjo na kuibua watoto wote ambao hawajakamilisha chanjo, lakini na wale ambao hawajazaliwa punde wanapozaliwa waweze kuweza kupelekwa. Kwa maeneo mengine yote wanafanya vizuri katika takwimu. Kwa manispaa hii hautashangazwa, hakuna masuala ya wasiopata chanjo, lakini eneo la kutokukamilisha chanjo limeonekana kuwapa doa. Kwa tulichokubaliana hapa ndani, suluhu pekee na inayoweza kuwa endelevu ni hii ya kuweka mfumo kwa kuwatumia wataalamu wa ndani ili tutengeneze mfumo utakaorahisisha kutunza taarifa za wanaotakiwa kuchanjwa, lakini kuwakumbusha hawa wazazi na kusaidia pia kusomana kwa takwimu au taarifa kati ya kituo kimoja na kituo kingine, ili ifike sehemu sasa tuseme manispaa ya Moshi kweli wale watoto waliostahili kupata chanjo wote wamepata, na tuna uhakika kwamba huyu alipata kituo A na sasa amekuja kupata kituo B, na tunatiki takwimu yake ya kwamba kweli amekamilisha chanjo. Na kwa kuanza hivyo manispaa ya Moshi, tuna imani kwamba manispaa ya Moshi itaambukiza halmashauri nyingine ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, na hata mkoa wa Kilimanjaro utaambukiza mikoa mingine yote ya Tanzania bara. Na jambo hili tukilitilia mkazo na sisi kama wawakilishi wa viongozi wetu wa wizara kutoka Wizara ya Afya, tutaenda kuwashauri viongozi wetu kwamba kile ambacho wananchi wa manispaa ya Moshi wamekisema ni vizuri pia tukakifikiria kukipeleka katika mikoa mingine, ili tuwe na mfumo mmoja utakaorahisisha takwimu kusomana hasa za chanjo, ili tuondokane na tatizo sugu la kuonekana tuna wingi wa watoto wasiokamilisha chanjo, lakini kumbe inawezekana tu ni mahala na sehemu tofauti tofauti walizohamia kwa ajili ya kuendelea na chanjo. Na tukiweza kulifanya hilo, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika kuboresha na kuendeleza hamasa ya chanjo nchini. Na tukumbuke kubwa pia katika mfumo huu ni kuendelea kuwakumbusha na kuwahamasisha wananchi wote kupata huduma za chanjo. Niendelee kutoa wito tena kwa wananchi wote wa manispaa ya Moshi, wananchi wengine wote ndani ya Tanzania bara, kuwahimiza na kuhamasishana sisi kwa sisi kupitia viongozi wetu wa dini tuwasikilize, viongozi wetu wa serikali za mitaa tuwasikilize, wataalamu wetu wa afya walioko kwenye vituo vyetu vilivyo karibu na makazi yetu tuwasikilize, na wote tuhamasike, tuwapeleke watoto wote wale wanaopaswa kupata chanjo waende wakapate chanjo kwa wakati kulingana na ratiba ya mtoto ya chanjo.